Mtwara Halima Dendego amewapa saa 48 wanunuzi wa zao la korosho ambao tayari wamenunua korosho kwenye maghala kuziondoa korosho hizo ili kuwezesha korosho nyingine kuhifadhiwa ndani ya maghala hayo ya vyama vikuu vya ushirika. Wanunuzi wa zao la korosho wamekuwa na mtindo wa kuchelewesha kutoa mzigo wao mara wanunuapo, hali ambayo inasababisha wakulima kuhifadhi korosho kwenye vyama vyao vya msingi.
Akiendelea na ziara yake ya kufuatilia uuzaji wa zao la korosho katika wilaya za Tandahimba na Newala, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego anatoa agizo hilo baada ya kushuhudia msongamano wa magari yanayotaka kushusha mzigo wa korosho katika ghala la Agrofocus lililopo wilayani Newala, huku viongozi wa vyama vya msingi wakisema kuwa hali hiyo inawafanya kushindwa kupeleka korosho kwenye maghala kutokana na madereva kukataa kupanga foleni kwa siku zaidi ya 3 wakisubiri kushusha mizigo.
Tunashindwa kutoa gari huku kupeleka kule, na kule korosho tukizipeleka zinalala tu kwenye magari. Hata wasafirishaji hawataki kuleta magari yao kwa sababu wanasema kwamba tunajua gari langu litakuwa ghala kwa muda mrefu, kwamba korosho zenu zitakaa kwenye gari ndani hata kama ya wiki.
Sisi mizigo tunataka kutoa, ila kwa siku unaweza kujikuta unapakia gari tatu au gari nne.
Nini tatizo?
Si ndio hizo changamoto, watu wa kushusha wanataka kushusha, watu wa kupakia wanataka kupakia. Ila sasa watu wa kushusha wanasema si lazima tushushe, tumekaa siku tatu. Kwa hiyo sisi tunapewa nafasi ndogo. Tutafanyeje?
Lakini masaa yangu 48 yako pale pale, wenye mzigo ndani lazima huu mzigo utoke. Tunataka mnada unaofuata tuingie mnadani na tani 12,000 kwa capacity ya ghala, na kwa sababu tunafungua na ghala lingine nafikiri tutaenda mpaka zaidi ya hapo. Lile lina capacity gani? 4,000. Kwa hiyo tunaingia na tani 16,000. Lengo ni nini? Biashara ifanyike ndani ya muda mfupi, kila mtu akamate chake kwa mujibu wa sheria na taratibu, tufunge biashara.
Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa anamtaka fundi wa mizani kubaki eneo la tukio kwa muda wa wiki nzima ili kuhakikisha tatizo la mizani katika ghala la TANECU Tandahimba linaisha kabisa.
Na kazi hapa tunaiona tunafanya, na mimi sasa namwagiza fundi akimaliza kutengeneza hatoki hapa mpaka mimi nitoe kibali kwamba asiondoke tena leo, kesho tunamuita tena. Sisi uwezo wa kumhudumia yeye tunao, ili mradi kazi zetu ziende.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.